Pendo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 14 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Katika Dominika hii ya 14 ya kipindi cha mwaka C tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12 na mstari wa 17 hadi wa 20. Baada ya hayo Bwana aliwachagua wengine 72, akawatuma wawili wawili watangulie katika kijiji na mahali ambapo yeye mwenyewe alitaka kwenda. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Kwa hivyo mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Sasa nendeni, fahamuni kwamba ninawatuma ninyi kama kondoo wanaokwenda kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wa fedha, mkoba wala viatu. Msimsalimu mtu yeyote njiani. Mkiingia katika nyumba yoyote, kwanza wasalimuni hivi: amani katika nyumba hii. Kama akiwako mpenda amani, amani yenu itakaa naye, la sivyo itawarudieni. Kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa wanavyowapeni, maana mfanyakazi anastahili mshahara wake. Msiende mara nyumba hii mara nyumba ile. Kama mkifika mji fulani na watu wakawakaribisha, kuleni walivyowapeni. Ponyeni wagonjwa walioko huko, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia kwenu. Lakini mkiingia katika mji wowote wasipowakaribisheni, tokeni, nanyi mpitapo katika barabara zao semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyoshikamana na miguu yetu tunayapangusa dhidi yenu. Lakini jueni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hakika nawaambieni, siku ile mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile ya watu wa Sodoma. Baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipotaja jina lako. Yeye akawaambia, nilimwona shetani jinsi alivyokuwa anaporomoka kama umeme kutoka mbinguni. Naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui. Hakuna chochote kitakachowadhuru. Hata hivyo, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wapendwa katika Kristo, Injili hii ya hawa mitume 72 wanaotumwa tumesikia mara nyingi, bila shaka tumesikia mara nyingi, na tunapoisikia mara kwa mara inatufundisha nini? Hawa 72 ni tofauti na wale 12. Inapoongelea 72 ina maana gani? Wahubiri wengi wamekuwa wakisema kwamba ina maana kwamba ni yale mataifa 72 ambayo yametajwa katika Agano la Kale, ambayo ni sawasawa pia na ulimwengu mzima, tuseme mataifa ya ulimwengu mzima. Lakini wapo pia wahubiri wanaosema kwamba tukiangalia maana ya namba katika Injili au katika Biblia, namba 7 huwa ni kamilifu, namba 6 huwa ni sio kamilifu, yani sio kamilifu. Ili kukamilika namba 6 inabidi iwe 7. Kwa hiyo tukiangalia hawa 72 tukigawanya kwa 12 unapata 6. Maana 6 ni namba ambayo haijakamilika, namba ambayo haijakamilika. Kwa ili ikamilike utahitaji 12, wale wa 12 kama walivyo, ili kuongezea ili uweze kufika 7. Kwa hiyo 72 ni makabila yote tuseme Israeli, au ni mataifa yote ya ulimwenguni bila kuhesabia wale 12. Ili ukiweka wale 12 kinatimia. Inatimia, hii timu inatimia. Kwa timu ya hawa wafuasi 72 au watu wanafunzi 72, ili iweze kutimia inahitaji mitume wale 12, kwa sababu hawa 72 ukigawanya kwa 12 unapata 6, maana namba ambayo haijakamilika. Ile ili kamilike inabidi ongeze moja, moja itakuwa ni 12, maana tena ni 12 nyingine moja ambayo itakuwa ni wale mitume. Ukiongezea hapo basi inakuwa 7, 7 inakuwa timilifu.
Ili umisionari uweze kuenezwa kitimilifu popote pale duniani na duniani kote, tunahitaji utamaduni unaotokana na mitume 12, alafu basi mataifa yote kwa jinsi kila mmoja ambavyo ameweza kulikaribisha neno la Mungu katika moyo wake, alivyoweza kumkaribisha Kristo katika maisha yake, alivyoweza kumkaribisha Kristo katika utamaduni wake, katika familia yake na katika mazingira yake. Kwa hiyo wote duniani, yani wote huku duniani tunaitwa kutangaza ufalme wa Mungu umekaribia. Tunaitwa kutangaza habari njema. Lakini peke yetu hatutoshi, tunakuwa sio wakamilifu. Tunahitaji pia mitume watangaze pamoja nasi. Kwa hiyo ukiongeza mitume tunakuwa ni timu kamili. Kwa hiyo hatuwezi kutangaza tu kulingana na uzoefu wetu, lakini lazima tutokane na mafundisho ya mitume 12 ili tuweze kutangaza vizuri habari njema kwa watu wote. Kwa hiyo wanatumwa 72, manake wanatumwa mataifa yote ya ulimwengu, wanatumwa watu wote wa ulimwengu kutangaza habari njema, lakini wenyewe kama timu inakuwa haijakamilika mpaka uongezwe wale wengine 12, manake mitume, ili basi kwa hiyo kupitia tradition ya mitume au kupitia uzoefu wa mitume tunaweza kutangaza vizuri Injili, kwani wao waliishi na kukaa na Kristo, walijifunza kwa Kristo, walilelewa na Kristo. Kwa tunajifunza kutoka kwao ili kuweza kuwahubiria mataifa yote duniani. Tunaambiwa kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Anatumia mfano wa shamba kwa sababu ni mfano wa kawaida kwa kila eneo la dunia. Kuna sehemu kuna kilimo, kwa watu wanajua kwamba mkilima kuna mavuno, mavuno yanahitaji wafanyakazi wa kuyavuna. Kwa hiyo anasema kwamba mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Kwa hiyo tuombe Bwana mavuno aendelee kutuma watendakazi. Au tuseme kwamba hawa 72 kama nilivyosema hawatoshi, namba 6 ni sio ambayo haijakamilika. Tuombe Mungu aongeze zaidi ili ikamilike ifikie 7, kwa sababu mavuno ni mengi, mavuno ni mengi lakini watendakazi hawatoshi. Sio timu bado haijakamilika. Kwa hiyo ndugu katika Kristo, ni katika mantiki hiyo tunapoona hizi namba zinatumika katika maandiko matakatifu. Kuna tafsiri mbalimbali, lakini tafsiri ambayo inatumika sana hasa kwenye hili la kumtangaza Kristo, hili la kutangaza habari njema, ni kwamba wote tunaalikwa kama wabatizwa kumtangaza Kristo. Wote tunaalikwa mabatizwa kutangaza habari njema, kutangaza kwa mataifa yote. Lakini katika Injili pia inasema ni kwa jinsi gani hawa 72 wanapaswa kwenda kumtangaza Kristo. Kwanza kabisa wanatakiwa waende wakiwa simple, bila kubeba mavitu vingi, bila maviatu, manini, pesa mfukoni na nini. Tunaomba tusiwe na makando kando ambayo yatatusonga tushindwe kweli kufanya ile kazi ambayo tumeitwa kuifanya. Kwa hiyo ukienda mission, ukienda kutangaza habari njema, ukienda kutangaza ufalme wa mbingu, unapaswa kwenda ukiwa mwepesi, sio ukiwa na mambo mengi, pesa, mfuko, mkoba, mambo mengi, unaona. Kwa hiyo Kristo anasema twende tukiwa wepesi, twende tukiwa hatujashikamana na mambo mengi, ili tuweze kutangaza habari njema kwa ufasaha na urahisi zaidi. Kwa sababu ukienda na vitu utakuwa kila saa unaangalia angalia vitu vyako, labda visiibiwe, visifanywaje, mtu asiviguse, vitu vyako labda vimepungua na kadhalika. Lakini ukienda ukiwa mwepesi, huna haja ya kuhangaika kuangalia kama vimechukuliwa havijachukuliwa, wala utakuwa umetulia na kutangaza kweli habari njema au ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo namna ya kwenda ni kwenda tukiwa wepesi, bila kuwa tumeshikamana na vitu vingi, mali, hasa mali. Tusishikamane na mali zozote. Hapo pili pia tukiwa tumeshikana na mali ni wazi kwamba ni wabinafsi, tunashindwa kuwasaidia wahitaji, kwa sababu wewe ukiwa una pesa, ukiwa na mikoba, ukiwa na nini, maanake hujawasaidia wale wahitaji, na katika mazingira yetu wahitaji ni wengi. Kama ukilimbikiza kwa ajili yako tu utawanyima hata wahitaji. Kwa hiyo anayeitwa kutangaza neno la Mungu, anayeitwa kwenda kufanya kazi katika ile shamba ambalo watenda kazi ni wachache, anapaswa kuwa mwepesi, anapaswa kuwa mtu ambaye amejilimbikizia mali nyingi, ameshikamana na mali, na hivyo mawazo yake mengi yatakuwa pia kwenye mali alionao na kadhalika. Tuwe wepesi kutangaza vyema habari njema, tusishikamane na mali, tusishikamane na vitu. Jambo jingine anasema tunavyoenda huko njiani sasa, huko njiani tusipoteze muda mwingi kusalimiana na watu, manake huko njiani, manake tukiwa njiani kwenda kutangaza neno la Mungu, kuna hatari ya kupoteza muda kusalimiana na marafiki, hey, habari kimepanda kimeshuka na nini, na marafiki labda unakuta mara nyingi hawahitaji hiyo habari njema kwa sababu pengine unashaisikia, pengine ulishaongoka na kadhalika. Usipoteze muda mwingi kusalimiana njiani, uelekee kule ulipotumwa. Kwa hiyo unapokuwa umetumwa kwenye tukio fulani, usipoteze muda mwingi njiani kwa ajili ya kusalimiana, nenda katimize ulilotumwa. Yaani ukitumwa ni kama vile tulikuwa wadogo, mnakumbuka ukitumwa kachukue mafuta ya taa au kanunue kiberiti, Au kanunue mafuta ya kupikia, au kanunue unga, au nenda mashineni kasage, au kitu kingine kile unaweza kuwa umetumwa, au kachukue mbege kidogo hapo. Unatakiwa uende mbio. Hata njiani ukutana na marafiki zako unawasalimia tu ile unakimbia. Kwa sababu unajua ukichelewa nyumbani pia utapata viboko kadhaa, kwa sababu unapaswa kuwahi kufanya kile ulichotumwa kufanya, the mission that have been given. Yani kile ulichokabidhiwa ukifanya, unapaswa ukifanya kwa wakati bila kupoteza muda. Ndio maana njiani anasema tusipoteze muda kusalimiana salimiana, twende tufanye yale tuliotumwa ambayo ni ya msingi zaidi. Na hili ni jambo la kawaida katika maisha yetu. Ukitumwa kufanya kitu inabidi ufanye kwa wakati, usipoteze muda na kadhalika. Hata marafiki wapo, lakini wapo daima, utapata muda kuongea nao, lakini yale ambayo uliotumwa kufanya labda hayawezi kusubiri, unapaswa kuyafanya na kuyafanya mara. Ndio maana nasema tusipoteze muda njiani. Jingine ambalo tunajifunza katika kutumwa huku, anasema ni ile methodology, yani ile mbinu. Ukifika kwa wale ambao umetumwa kwenye kuwaendea, unapaswa kufanyaje? Unapaswa kuwasalimuje? Anasema unapaswa kuwasalimu amani kwenu, au amani katika mji huu, au amani katika familia hii. Na endapo wakiwa ni watu wa amani, basi watakupokea na amani yako itakuwa pamoja nao. Wakiwa sio watu wa amani, basi wakikufukuza, unaambiwa nenda, hata mavumbi ya miguu yako yakung'ute, yakung'ute. Ikiwa na maana kwamba usiondoke na chuki, usiondoke na balaa, usiondoke na hiyo huo binafsi wa kutokaribisha wengine, kwamba kwa sababu hujakaribishwa naye basi baadaye utakuwa nalo hilo moyoni uweze kuwafanyia pia wenzako hilo. Hapana, yale yaliyo mabaya ambayo unakutana nayo pale unapoenda kufanya umisionari wako, pale unapoenda kumtangaza Kristo, pale unaenda kutimiza yale ambayo umetumwa kutimiza, unapaswa yale mabaya kuyaacha pale pale. Ndio maana wakati mwingine kati tunaagana, tunaambia bwana, yale mazuri yetu nenda nayo, yale mabaya yetu yaache hapa. Ni kukunguta mavumbi, ni kukunguta mavumbi. Kwa hiyo unapokunguta mavumbi, maanake usiondoke na yale mabaya ya mazingira yale ulipotumwa, pale ulipoenda kuchapa kazi. Yale mabaya yaache, mazuri labda beba, peleka, yatasaidia sehemu nyingine. Tunaambiwa pia katika utume wetu, tunapokuwa katika utume wetu, tunapokuwa katika kutangaza neno la Mungu, tunapokuwa kwenye kutangaza ufalme wa mbingu, kuwatangazia watu kwamba ufalme wa mbingu umekaribia, tunaalikwa kutokuwa watu wa kutangatanga, kukimbia kimbia huku na huko, kutulia sehemu moja. Kama tumekaribishwa kutumia sehemu moja, manake sio kwenye nyumba, yani kutulia mioyo ya watu, wakikufungulia mioyo yao uweze kuhubiria neno la Mungu, wakalipokea neno la Mungu na kadhalika. Usiwache sasa yatima ukimbilie tena sehemu nyingine. Hapana, unaambiwa uwe na ule udumu. Kama mtu akufungulia moyo wake, amekushirikisha mambo mengine ya moyo wake ambayo hajamshirikisha mtu mwingine, usiwe mtu wa kutangatanga kwenda kutafuta mtu mwingine. Hakikisha kwamba huyo mtu unakuwa naye karibu, huyo mtu unaenzi ile tuseme ile heshima aliyokupa, au tuseme uaminifu ambao anao kwako, kwa sababu amekuaminisha yale yaliyo ya moyoni. Sio kukimbia kimbia kutoka kwenye moyo mwingine kwenda kwenye moyo mwingine na kadhalika. Tunaalikwa kuwa watu wa kutulia. Pale ambapo umetumwa, tulia. Usianze kutamani tena wale wakule na wale wakule na wale wakule. Hapana, subiri mpaka utakapotumwa tena sehemu kama hizo. Tulia pale ulipo. Unaambiwa pia kula na kunywa wanachokukaribisha mezani, kwa sababu hata wewe, kwa sababu utakuwa uko kazini, una haki pia ya kula na kunywa. Yaani mfanyakazi ana haki ya mshahara wake, kwa kwamba wana haki ya kukutunza wewe kwa sababu ya yale unayofanya kwa ajili yao. Kwa hiyo usianze tena kulalamika kusema mbona hapa chakula sikipendi, hiki kinywaji sikipendi. Unaambiwa penda utamaduni wa mahali ulipotumwa kufanya kazi. Ingia katika utamaduni wao, kula wanachokula, kunywa wanachokunywa. Hiyo pia ni heshima, lakini pia hiyo ni njia rahisi ya kuweza kuinjilisha, kwa sababu unakuwa umeingia katika uhalisia wa wale watu, uhalisia wa maisha yao, na hivyo inakuwa rahisi kwako kuweza kuhubiri hiyo habari njema, kutangaza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mwenyezi Mungu anajua kabisa kwamba tunapoenda kutangaza au tunapoenda kufanya jambo ambalo ametutuma pale kazini kwako au kwenye familia yako, unapopata mafanikio mara nyingi unapenda kujisifia. Unapenda kujisifia, hata hiki kimetokea, hata hiki kimetokea. Ndio maana mitume wanaporudi wanaanza kusimulia yaliyotokea, wanasema kwamba hata mashetani yametutii, hata yale ambayo ni mabaya yalikuwa yanatii tukiyakemea. Maana watu wabaya walikuwa wanatenda matendo mabaya walikuwa wanatii waliokuwa wanaambiwa, maana wanayakubali na kuongoka na kuiacha yale mabaya na kuingia kuyashika yaliyo mema. Kwa wakati unapoenda kupanda mbegu ya ukombozi, unapoenda kuhubiri habari njema, wapo watu watapokea kweli na kuongoka kweli kweli. Na haya ndio wanaomsimulia Yesu anaporudi. Yesu anawaambia msiwe na furaha kwa sababu hata yale yaliyo mabaya yamewatii. Maana hata watu ambao wabaya wamewatii Na kuwasikiliza na kubadilika. Msiwe na furaha kwa sababu hiyo, kwa sababu anayepaswa kufurahia matunda sio nyie, bali ni Baba wa mbinguni ambaye amewatuma. Anayepaswa kufurahia ni yule aliyewatuma, sio nyie. Nyie furahini tu kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Manake kwa kila jema ambalo unaweza kulifanya hapa duniani, unavyoweza kumkomboa mwenzako kutoka katika shida yake, katika matatizo yake, katika ugumu wake wa maisha, katika mateso yake, katika mahangaiko yake, ukiweza kumtoa katika hayo mahangaiko, unajiwekea hazina mbinguni. Na Yesu anasema kwamba basi furahi kwa sababu unapokuwa umeweza kumsaidia mtu kutoka kwenye shida zake, kwenye mahangaiko yake, kwenye ugumu wake wa maisha, kwenye kuteseka kwake, kwenye kilio, akaingia kwenye furaha, akawa mtu ambaye anaweza kuangalia future akiwa na matumaini. Furahi kwa sababu wewe jina lako limeandikwa mbinguni, au tungesema kwa vingine, furahi kwa sababu umeweka hazina mbinguni, sio kwa sababu kwamba umeweza kutoa yaliyo mabaya kwa mwenzako. Kwa hiyo tunapofanikiwa kutoa yaliyo mabaya kwa wenzetu au kuwasaidia wenzetu kuondokana na mabaya, au tunapowasaidia wenzetu kuacha njia mbaya na kuingia, tusianze kujisifu, tufurahi tu kwamba kule mbinguni kwenye hazina yetu tumeongeza chochote, na Mungu atatujazi kwa wakati. Basi ndugu zangu katika Kristo, ni haya ambayo tunaalikwa kuyaishi katika maisha yetu ya kila siku, kwamba tutambue wote kama wabatizo tumeitwa kutangaza kwa ufalme wa Mungu umekaribia. Tumealikwa kutangaza ufalme wa Mungu umekaribia, na pale tunapoalikwa kufanya kazi tupokee na tuende kwa moyo mmoja. Tunaambiwa tusishikamane na vitu, tushikamane na mali, tuende tukiwa wepesi kabisa. Lakini tusitegemee tu nguvu zetu wenyewe, tutegemee pia usaidizi wa mitume wale 12 ili timu iweze kuwa imekamilika. Tuyaishi mazingira tunayokutana nayo, tuyapokee mazingira tunayokutana nayo, tujitamadunishe manake katika pale tulipo. Kama ni mwalimu umetumwa Songea, basi jitahidi uyapende mazingira ya Songea, ufanye vizuri walimu wako, usitange tange, usitake kumbe nakimbilia kule au kule, pokea vizuri. Kama umetumwa kaskazini hivyo hivyo, kama umetumwa mashariki hivyo hivyo, kama umetumwa uwe nesi, uwe daktari, uwe engineer, uwe nani, pale unapotumwa unaalikwa kwenda kwanza ukiwa mwepesi, usiende na mambo kando kando mengi, nenda ukiwa mwepesi. Pili, jitahidi kwamba unapoenda watakia amani unaowakuta, usianze kwa hasira, usianze kukasirikiana kwa chuki na kadhalika. Watakia amani unaowakuta na amani yako itabaki nao. Baada ya kuwatakia amani, unaambiwa kwamba watakachokukaribisha pokea, kula, maana yakubali mazingira, kubali uhalisia na kadhalika. Pia unaambiwa waambie kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, manake kwa ujio wako umeleta kitu chochote, umeleta kitu kipi ambacho labda hakikuwepo katika mazingira yale. Kwa vipaji vyako maisha yatakuwa labda ya hueni zaidi, yatabadilika, sio kama yalivyokuwa mwanzoni. Uwepo wako utakuwa ni chachu kwao ya kuishi. Na pili, unaambiwa kwamba ukikaa pale sasa basi ukumbuke kwamba yale unaweza kufanikiwa kuyafanya sio kwa ajili, kwa sababu yako. Usijisifie, usianze kujisifia kwamba nimefanya hiki, nimefanya kile, nimefanya kile, bali furahi kwa sababu umeweka hazina mbinguni. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni, na kwa wakati utapewa thawabu. Mungu akubariki sana na kutakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Inapoya.